Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 raia pale Alobo Vibes TV. Leo kwenye exclusive interview nimekutana na mmoja kati ya brothers ambao wanatuheshimisha pale mkoani Kigoma, au naweza nikasema ni washauri wakubwa sana ambao wanatutengenezea vijana kwa upande wa sanaa, na huyu si mwingine bali ni Bamrisho. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa sana, harakati zinaenda kama kawaida.
Kawaida. Tuko poa. Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo. Yes. Yeah.
Bamrisho, nimepatia jina au kuna jina lingine la ziada ambalo limeongezeka?
Naitwa Bamrisho. Okay.
Poa, kwanza turudi nyuma kidogo, tuongelee swala la dada yetu wa nguvu ambaye ni Tina Brenda. Sawa? Kwenye mitandao ya kijamii tuliwaona ni watu ambao mna ukaribu mkubwa. Kuna watu wakawa na diss kuwa wewe ndo meneja wake, lakini pia kuna watu ambao walikuwa na diss kuwa wewe ndo baba watoto wake, yani bebe bebe ile. Hii ikoje?
Yaani hiyo sio kweli. Yeah.
Sio kweli wewe sio meneja wake au sio kweli wewe sio mpenzi wake?
Yeah, sio kweli, mimi sio mpenzi wake, lakini yeah, Tina Brenda ni binti ambaye nilifanya naye kazi na nafanya naye kazi hadi sasa hivi.
Right, okay.
Yes.
Poa, lakini niliwahi kupata buki kutoka kwa Tina. Poa. Alikuwa natamani kufanya kazi na founder. Alinicheki akaniuliza, vipi bwana, napataje utaratibu wa kufanya kazi na founder? Wewe kama meneja hili jambo ulikuwa unalitambua, na je, ni ruksa msanii kutafuta utaratibu wa kupata collab au kumwachia manager kufanya hayo mambo? Ni ruksa kwa msanii wako ambaye ni Tina Brenda kujitafutia collab mwenyewe?
Kuhusiana na Tina Brenda, yeah, I think ni mimi ndo nimefanya utaratibu. Yeah. Kama alikuja kukuambia, alikuambia kwa sababu ya promotion, wewe ni mtangazaji like that. So kwa utaratibu nimeufanya mimi. Yeah, ijapokuwa hujafanikiwa, lakini very soon kitu kitakuwa vizuri na watafanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kuna uwezekano wa kupatikana collaboration kati ya Tina Brenda na mdogo wetu ambaye ni Founder TZ.
Yeah, kwa sasa hivi uwezekano upo na unaweza ukakuwa umesuasua kidogo. Yeah, kwa sababu gani? Sasa hivi founder kipindi ambacho tulitegemea afanye na Tina kazi before alikuwa yupo home ya KG. Ila kwa sasa hivi kuna ugumu, lakini sijaona ugumu, ndo na jaribu kuseti utaratibu wa management ya founder ya na sisi tuangalie jinsi gani ya kufanya ili wafanye collaboration. I think Tina Brenda atakuja hapa anakuja kufanya collaboration. Huo mpango upo. Yes.
Mimi nakufahamu kama manager wa Tina Brenda kuanzia leo, japokuwa before nilikuwa sijui, mimi mwenyewe nilikuwa nipo kati najiuliza, je, huyu ni meneja au ni baba watoto? Sawa, leo umetuambia wewe ni meneja wa dada yetu ambaye ni Tina Brenda. Lakini pia kwenye exclusive interview ambayo founder ya kwanza kabisa ambayo alifanya na kina Motown Sanya pale Wasafi TV, ulionekana pale, na baada ya kuonekana kuna kauli ambayo ulitoa au ombi ambalo lilitoa kupitia Wasafi TV ukimtaka Babu Tale amlee Founder TZ. Wewe una ukaribu gani na ile familia ya Founder TZ, na kwa nini ulikuwepo pale kama mmoja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye ushirika wao?
Yeah, naweza nikasema mimi nilifurahishwa na Dogo, kazi zake, huwa kipaji chake kimeni bless, kimenijenga. So baada ya kunijenga pia tulianza kuwasiliana before, ya nimevutiwa, tukaongea vingi sana. Ya baada ya kuongea vingi na kuna vingi ambavyo tumefanya nyuma, lakini lengo letu lilikuwa Dogo atoke. Ya na kwa bahati nzuri ikaja kuonekana Msamaria mwema ambaye ndo mzee mwenyewe Babu Tale brother yetu kaja kutoa kauli eti anataka msapoti Dogo. Mimi nimefurahiwa na hicho kitu sana na nimependa sana. Hadi sasa hivi najihisi furaha. Yeah. Yani ni mfano wa kuigwa kabisa Babu Tale. Watu kama yeye ya tunatakiwa tuwaige sana. Yeah. Baada ya kutoa kauli na wadogo walikuwa na ile shauku ya kusema huyu mtu before tulikuwa tukishauriana akitupa maelekezo mazuri, so walikuwa na asilimia zote za kunitafuta kwa sababu waliona umuhimu wangu, na nimeenda pale kwa sababu walinihitaji na kila ambacho nilichotaka kuongea walikitamani nikiongee, na ndio kile ambacho nimemwambia Babu Tale pale. Kwa upande huo ndio hivyo in short.
Right.
Yes.
Wewe ulitaka Babu Tale amlee kwa namna gani mdogo wetu ambaye ni Founder TZ? Kipi ambacho ulitaka Babu Tale amfanyie?
Ya cha kwanza nitakwenda kuongea hatua kubwa kwanza ya kutoka kule na kuja hapa na kufanya exclusive pale ni malezi. Pia dogo bado mtoto mdogo na hana kipaji kweli, na kama sijasahau, kama alivyosema, yani umaarufu ni ugonjwa.
Right. Yeah, umaarufu ni ugonjwa, right.
Ya, yani akikaa naye kwa akiwa mshauri wake. Kwa mimi nililenga sana kwa upande wa ushauri, kwa sababu wale ni watu wazima, kwa kama ni watu wazima na sio kila mtu mzima ndo anashauri mzuri, lakini tukiangalia kwa upande wake, so ni mtu ambaye kama anajua kumiliki watu na kushauri watu vizuri, kwa sababu endapo watu wote wanaoenda nao naona kama wanaenda vizuri na wanatoboa. Kwa ni mfano bora wa kuiga tu. Akikata na founder, najua tomorrow after tomorrow founder atakuwa mtu tu na lengo lake litatimia.
Right. Okay.
Yeah.
Labda ombi lako ambalo uliliacha pale Wasafi, ukimtaka Babu Tale amlee Founder kama mwanae, limefikia wapi? Kuna mchakato wote ambao ulifanyika au mambo ni aje?
Yeah, kwa Babu Tale amelisikia na ameli appreciate, lakini alikuja kuongea kauli atalifanyia kazi endapo ameshampa kwanza ofa ya kusoma miaka 3.
Yeah.
Hiyo ni ofa kubwa. Tena anasoma kwenye
Shule kubwa.
shule kubwa, sio ndogo ya.
Tunasema amempa maisha kwa namna moja ama nyingine.
Ni namna moja tu ama nyingine ya. Na hapo hivyo tayari ameshampa advance ya maisha.
Alimpa na EP, EP inaanzia ngoma 4 mpaka ngoma 6.
Ya, alimpa na EP ya ngoma 4 kwanza, pia na video pia. Umeona? Huo wote ni kusupport. Ko na akasema waliomzunguka founder endapo ikihitajika kufanya biashara atafanya biashara endapo ameskani akili ya watu ambao waliomzunguka wapo vizuri, wanawaza vizuri, ndipo anaweza akasema mambo ya mkataba. Lakini sasa hivi ni mambo kwanza ya maisha ya elimu, kwa sababu hata Biblia imethibitisha tusiache elimu iende zake. Kwa ya. Kwa amefanya jambo la heri sana. Hata Mungu alivyolitamka tu Mungu alimsikia na akampa baraka zingine.
Endapo Babu Tale anatuwatch time hii kupitia Alobo Vibes TV, wewe una lipi la kumwambia?
Yani mimi nimemwambia tu shukrani, roho yake aendelee kuwa hivyo. Kwa sisi tunajivunia sana kuwa na kijana mdogo ambaye ametuwakilisha sasa hivi. Kwa tuliishi hivyo, lakini tulizani hatuna vipaji ambavyo vinasikilika, lakini unajua muda wa Mungu ni muda mzuri sana. Na alichokifanya dogo, yani na alichokifanya Babu Tale, nyinyi mnaweza mkafikiria eti ni Babu Tale, lakini Mungu ndo alitaka awe hivyo, na alivyotaka awe hivyo. Kwa tunataka pia Mungu aliwekee mkono, asimwachililie Babu Tale, ampe maono mazuri, pia asimwachililie dogo. Kwa waendelee kuwa pamoja. Ya, na Babu Tale pia kile kibaya ambacho dogo anaweza akafanya pia awe na kishawishi. Yule ni kama mtoto wake. Yes.
Kwa mkoani Kigoma tumewaona vijana wengi ambao wana vipaji vya kuimba kama Founder. Okay, wapo akina Gold Boy. Yes, wapo wengi sana ambao wanafanya, akina Nyago, akina Simba, wengi sana, okay, lakini hawajafikia hatua ambayo Founder ameifikia. Founder amepiga hatua nyingi kwa wakati mfupi, au tuseme wakati mdogo, amepiga hatua kubwa, sawa? Kitu ambacho kuna malegend wamekaa Kigoma haya hata miezi, yani miezi ya kutosha, mwaka, miaka, wapo wanafanya muziki lakini hawajawahi kupata chance kama alivyopata Founder TZ. Uona hisi ni kwa nini Founder amepata hii nafasi?
Ya, hiyo kwanza mimi naweza nikasema mara ya kwanza, unajua kuna kitu ambacho kinaitwa wanaitaje chance. Ya. Yaani founder ana nyota nzuri. Ya, na nyota ilionekana iliangaza kwa muda wake tu na akapata. Kweli Kigoma kuna wasanii ambao wanafanya vizuri pia tena hata kumzidi dogo. Na malijendi wapo wengi ambao wanafanya muziki mzuri, lakini Mungu akitaka kukubariki bana, ni kitu kingine tofauti. Kwa hilo swala tusiliongelee sana, ni wakati wa Mungu ndio umetendeka.
Okay.
Kwa tukienda eti kuna wengine, yani wengine Mungu atakapotaka kuwainua atawainua tu. Kila mtu na njia yake ya kufight na ya kupata.
Okay.
Yes.
Poa, tuongelee Msukule ambayo tuliona posti zake juzi kati hapa, ambapo official audio ilipostiwa jana Jumapili majira ya saa 2 kamili ndio ilipanda. Lakini kabla ya audio kuwa out kwenye mitandao ya kijamii ya mdogo wetu ambaye ni Founder TZ, promotion iliendelea kama kawaida. Lakini mpaka ngoma inakuja kuwa out, Founder alikuwa ameondoa posti zote ambazo alikuwa ameziposti kwenye Instagram yake, TikTok yake, sehemu zozote ambazo alikuwa amepromote kile kitu. Hile ni kwa nini? Na baada ya ngoma kutoka, kwa nini Founder kama msanii ambaye ameshirikishwa na Y Prince hajaonesha support yoyote labda kwenye kupromote nini vitu kama na hivyo? Why?
Unajua sasa hivi founder ambayo tulikuwa tunamchukulia kipindi kile sio founder sasa hivi.
Right.
Kwa sasa hivi kila kitu kipo kwenye utaratibu ndugu zangu. Na tusitegemee, kweli ni ndugu yetu, mdogo wetu anafanya vizuri, na pia support yake kwetu sasa hivi ni ya muhimu. Before sisi ndo tulitakiwa tumsupport, na mpaka sasa hivi support yetu kwake bado ipo. Lakini sasa hivi pia na yeye ni anatakiwa support wengine. Lakini endapo kitu tunakifanya bila makubaliano, sasa hivi founder alikuwa huko, alikuwa akiwasiliana na akina Zedi, akina Spedi ndo walikuwa wasimamizi, lakini sasa hivi sio hivyo. Sasa hivi kuna utaratibu, mkataba mwingine ambao upo ambao ni wa Babu Tale. Kwa wale, mimi cha kushangaza na akiwezi kikanishangaza sana, lakini ni namna gani ya kuelewa kitu, na walitakiwa waelewe tu kama founder hajaweka mkono wote.
Right.
Yeah, haya ambayo anatengeneza Babu Tale sasa hivi ni maisha ya dogo ya kesho, ya future life.
Right. Right.
Ya, kama anamtengenezea future life nzuri, tusitake kumharibia dogo mwanzoni mwanzoni, hapana. Tuwe na roho ya kusupport. Kwa hiyo mimi naweza nikawaomba wakae vizuri tu, kazi imeshafanyika, wasubiri, sio muda mrefu. Tena Babu Tale alikuwa mstaarabu, amewaambia tu muda mfupi kazi zipande za dogo ambayo ni hiyo EP. After EP ndo wanatoa. Kwa hapo hamna jambo la kusumbua. Yeah, ni wao kuelewa na mengine anaenda.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa muda wako. Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia una lipi la kuambia mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Founder TZ?
Ya, kwa mashabiki wa Founder TZ nitawaomba wazidi kusupport dogo. Ya, bado dogo yupo, support yao ni muhimu sana kwa dogo.
Okay.
Na cha pili ni wajivunie tu kuwa na mtoto ambaye anafanya vizuri, ambaye ni mdogo wao anafanya vizuri, na maombi yao itakuwa muhimu sana kwa dogo, kwa sababu hapa changamoto zitakuwa nyingi. Safari ya mafanikio ina changamoto nyingi, na kama ina changamoto nyingi, pasipo maombi yani na pasipo Mungu kuwekea mkono bana, inaweza ikawa na changamoto ambazo zile ni mbaya zaidi, lakini wakiomba vizuri, perhaps Mungu anaweza akambless dogo na kipaji kazidi kuendelea vizuri.
Okay.
Ya, na kwa fans wa Alobo Vibes TV, ya wazidi kumsupport kijana ambaye anafanya vizuri.
Yeweza.
So mimi najivunia sana kuwa na vijana kama nyinyi. Ya, tukipata Kigoma TV 5 kama nyinyi, yani baada ya miaka 5 ni kizani tutafanya jambo kubwa sana.
Shukrani. Shukrani.
Tutakuwa na TV kama Wasafi, kama Clouds, kama TBC, na zenyewe zitakuwa Kigoma, na nilitaka sana tuwe na hizo ndoto.
Okay.
Ya, ni vizuri ya, na wasisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu wawe na wasupport kwa nia nyingine pia, na kuwafuatilia, wawe na wafuatilia kabisa kwa kina, kwa sababu sasa hivi kama tulikwenda kumjua dogo ni kupitia nyinyi, na kama Butala alikwenda kumjua dogo ni nyinyi hivyo tu.
Shukrani sana. Shukrani sana. Asante. Yes. All right.
Kwa na nyinyi kwa mafanikio ya dogo mliweka mkono mkubwa sana, ikiwemo Alobo.
Right.
Ya, ulikaa vizuri sana.
Shukrani sana.
Ya, nani TV nyingine gani ile, King Villa, Alexander Outsa.
Kinivela pia.
So nimefuatilia sana, nimeona na misaada kabisa, mlikuwa mkishirikiana, mmefanya vizuri sana.
Yeah. Pia.
Mungu awabariki. Pia Kuna malegend ambao walikaa na dogo wakamsupport, akina P-Boy Dickson, ya walitoa ushauri sana.
Yes. Right, yeah.
Akina Nyago, akina Follow, nime Aviswimba ambao wameimbwa.
Follow. Yeah. Familia.
Hiyo ni familia ko wajue mdogo yao huko huko.
Yes. Yes.
Ko na wale ambao sijataja hapa wasione vibaya, majina ndo yanafanya complication, lakini ningekuwa nimeyajua yote ningeyataja. Ya kuna kina Monitor na wajua.
Yeah, monitor wenyewe.
Ni ya
Right. Mshikaji anatisha ile kinoma noma, yuko poa.
kuna wale wa Speed Beat, yeah, Madden, so kuna wengine wengine hivyo.
Yeah, Madin. Wengi kuna kama kijiji fulani hivi cha masupporters ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kumpush mdogo wetu ambaye ni Founder TZ.
Ya, na hicho ningewaomba sana wasione eti dogo yupo Dar es Salaam tu ndo wamwachie, hapana. Wasimwachililie, kwa wamshikilie. Pia kuna tatizo lililojitokeza, nimeona ndugu zetu ambao wapo Mamtoni, ya, na nimefuatilia sana, kuna
Mamtoni huko nini? Yeah. Akina Neli wangu, akina Kaka Jambazi, right? I see akina CD Pro.
Sidi Bro, nimeona kina Shabani Ngena Ose, nimeona wengi sana walitoa yani ya show love, ya nimependa sana.
Yeah. Yes, okay, yes, okay. Show love nini?
Kwa niliona kwa namna nyingine watu wanasupport vijana wetu, waendelee kuwa hivyo.
Yeah.
Pia hata Wasafi niliona comment nyingi ambazo nilikuwa nikisoma zilikuwa za ndugu zetu, so yani hicho kitu kimenifurahisha sana, yani nilikuwa sitegemei kabisa.
Okay. Ni jambo jema.
Na hawa ndugu zetu ambao huko akina Neli, akina nani na nani, akina Shabani, hao wanani wanani, wazidi kuwa hivyo kabisa.
Aha.
Yani Mungu atawabariki. Unajua vipaji vipo vingi, na wasiachie mawazo tu hapa, wazidi kusapoti hapa na wajue kesho wanaweza wakafanya nini ili wengine watoke.
Right.
Lengo letu sisi wote ni kufanikiwa, na kama ni kufanikiwa, tutafuteni njia sahihi ambayo inaweza kutufanya sisi tufanikiwe, na ndio ya support tu.
Okay.
Siwezi nikawashauri waende wafanye vitu vingine ambavyo waliweke waende wafanye uzurumiaji nini nini, lakini kwa support kama hizi za vijana kujitafuta wenyewe ni vizuri. Mungu awabariki sana kabisa, nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Shukran sana kwa time yako.
Asante sana bros.
Bana, life ni ile ile. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Shout out sana kwa familia Neli wangu, lakini pia shout out sana kwa kaka Jambazi Shabani Oze, familia nini kama hivyo, au sio? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV.